Pata ajali, yaani hivi niliungua moto, bado mchanga kabisa, bado mchanga. Sasa mdogo wangu mama ameenda kuoga muda huo muda huo. Sasa akaja mdogo wangu, kaangalie mtoto ndani, sikuna taa ndani, koroboi. Kakalibeba likoroboi, kaliweka kitandani, kakakimbia. Mama naye hana habari, anaoga tu. Ndo nikafanya hivyo. Nilikuwa mzima kabisa.
Huu usemi unaosema kabla hujafa hujaumbika, na haya ndiyo maisha ambayo sikuyategemea mimi, lakini maji ndiyo yamekwisha kumwagika na hayazoleki tena. Maisha haya nimeyakubali kwa moyo mkunjufu, siwezi nikapingana na aliyeniumba, japokuwa sikuwa nimezaliwa katika hali ya ulemavu wa kukosa miguu. Haya ni maneno anayoeleza msichana Elizabeth, mwenyeji wa mkoa wa Mwanza, lakini kwa sasa makazi yake ni mjini Babati hapa mkoani Manyara, anayeishi katika mazingira magumu ambayo anaeleza amekubaliana nayo.
Maisha yangu ya hivi hivi tu, nikipata na nanili kuombaomba na nanili naweka.
Ulianza kuombaomba lini?
Nilikuja wiki ijayo tu, sijamaliza hata wiki.
Sasa maisha haya ya kutembea pasipokuwa na baiskeli au ya kusota unayafurahia?
Amina.
Ungependa siku moja wakusaidie nini na uweze kufurahi zaidi katika maisha yako?
Kunisaidia, nisaidie baskeli. Muda mwingine nachoka kutembea. Kuna mama mmoja aliniambiaje mnadani huko, alinipa namba ya mkaka mmoja anaitwa mwenyekiti, akaniambiaje labda umpigie huyo atakusaidia.
Wapi huko?
Mnadani, tulikutana mnadani.
Mnadani wapi?
Kateshi. Mwenyewe kulima siwezi, kushika jembe siwezi, labda kufanya kazi za nanili za ndani naweza, lakini kulima siwezi.
Una umri wa miaka mingapi?
18.
Labda siku moja uliwahi kusoma shule?
Sijawahi.
Kwa nini hukuwahi kwenda shule? Kwa nini huku?
Wazazi wangu hawajanipeleka.
Na wazazi mpaka sasa wapo?
Mwingine alikufa,
Nani alikufariki?
nanili mama.
Na baba yuko wapi?
Yupo.
Baba ana msaada gani kwako wewe?
Kwangu hamna.
Kwa nini unadhani baba hataki kukusaidia?
Sijui sasa.
Na mmezaliwa wangapi nyumbani?
Watatu.
Hao wawili hawana ulemavu. Wana msaada gani kwako?
Msaada hamna.
Kutokana na ulemavu wako unadhani ndio maana ndugu zako hawataki kukusaidia pamoja na baba? Naam? Kwani baba baada ya mama kufariki alikwenda akaoa mwanamke mwingine? Huyo
Mwanamke huyo mkorofi sasa.
amekulea vipi pamoja na ukorofi wake?
Alinilea hivyo.
Hivyo tu.
Ulemavu ulizaliwa nao?
Nilipata ajali, yaani hivi niliungua moto bado mchanga kabisa, bado mchanga. Sasa mdogo wangu mama ameenda kuoga muda huo. Sasa akaja mdogo wangu, kaangalie mtoto ndani, sikuna taa ndani, koroboi. Kakalibeba likoroboi, kaliweka kitandani, kakakimbia. Mama naye hana habari, anaoga tu. Ndo nikafanya hivyo. Nilikuwa mzima kabisa utotoni.
Sasa leo wakati wa mvua unapataje riziki zako katika mazingira haya?
Napataje? Muda mwingine naacha kuenda kazini, naacha
Unaishije sasa baada ya kuacha?
baada ya kuacha. Kwa mfano imenyesha, naisubiri inanili
Ikatike. Unadhani siku moja ungefurahi ukapata mchumba?
mchumba
Na wewe ungependa siku moja uolewe? Na umefikisha umri wa miaka?
Mwanzoni nipate hata nikizoeka mtoto yupo atanisaidia, si kweli?
Ni kweli. Na unadhani sasa mpaka sasa umepata wachumba wangapi?
Hamna, sijapata hata.
Lakini una uhusiano, una boyfriend, una mpenzi,
Sina hata, bado sijapata.
lakini bado vijana wanakusumbua sumbua, wengine wanakupenda.
Hamna.
Kwa nini unadhani?
Sijawahi vijana kuzoea nao, sijawahi.
Sasa kutokana na mazingira magumu unayoishi, unaiambia nini serikali, unawaambia nini wananchi wanaopita njia katika kukusaidia?
Nawaambia asanteni sana, Mungu awabariki. Bado sijapata mchumba, labda tu nitafutie, ukipata umlete.
Sawa. Na kwa upande sasa wa nyenzo ya baiskeli,
Ya baskeli.
unawaambia nini wale wenye moyo wa kutoa?
Watanzania wenye moyo, naomba mnisaidie,
Wakusaidie nini?
wanisaidie basikeli.
Kwa sababu unapata changamoto gani?
Changamoto inanyesha mvua, nashindwa kutembea.
Je, wakupe baiskeli kwa kuchangia kwa namba gani? Kwa kuwa Bi Elizabeth hana simu, kwa yeyote anayeona ameguswa kumchangia kiti mwendo, basi anaweza kuwasiliana na Mdudu Online TV kwa namba hizo 0784 64 14 74 ili kuweza kumuondolea changamoto yake kwa uaminifu mkubwa na kwa moyo mkunjufu. Kwani ukitoa fungu lako la 10 katika kumtafutia kiti mwendo, kuna hasara? Panda mbegu sasa kwa faida ya baadaye.